Refresh.
Yes, bwana, kwa kwanza kwenye front page leo bwana tuko na Dogo ambaye anakuja anafanya fanya vizuri. By then nilikuwa namuona hapo katikati yuko na Skana na nini, ndio Skana alikuwa anamsimamia. I don't know kama bado ni msanii wake ama nini ambacho kimetokea, sijafahamu bado.
Okay.
Lakini kama unakumbuka miaka michache iliyopita, kupitia lebo ya Darassa CMG alimtambulisha msanii anaitwa Sunny Boy. You understand, eh?
Okay.
Lakini baada ya kumtambulisha yule Sunny Boy akasema kutakuwa kuna wasanii wengi ambao watakuwa wanakuja kupitia lebo ya CMG. Lakini baadaye tukaona kimya, hatukuona msanii yoyote, na huyo Sunny Boy mwenyewe hatumuoni amefikia wapi, hatujui nini ambacho kinaendelea, hatuelewi.
Okay. Tukabaki tumebung'a.
Darassa jamani.
Sawa, leo bana tumepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya wasanii ambao walikuwepo kwenye lebo ya CMG ambayo ni ya Darassa. Huyu anaitwa Kelvin Cash, mmoja kati ya vijana ambao ukienda Instagram wanafanya poa sana na ehe.
Kevin Cash. Mzee wa Cash.
Unataka kusema nini?
Umemwonaje? Tathmini yako tunakaa.
Sawa.
Kaila Medi jamani. Kaila Medi mwaka fursa. Ehe,
Sema Mchaga hauna akili timamu.
ehe.
Anyways, tuko hapa na Kevin Cash atuambie kwa nini alichimba kwenye lebo ya CMG.
Unajua si tulivyoenda pale tulikuwa, naweza nikasema tulikuwa tuna mziki ambao, nisiseme tulikuwa, nilikuwa na mziki ambao sio wa kibiashara sana kivile. Kwa naweza nikasema ni kwamba ni mtu ambaye ameweza kunifanya niweze kufanya mziki wa kibiashara. Kumaanisha kwamba kimashairi, kila kitu, hata kiuongeaji, kila kitu yani. Kwa hiyo kaweza kuni switch kuniweka mtu fulani. Naweza nikasema hicho ni kitu ambacho nimeweza kugain kwangu. Kitu ambacho naweza nikasema ambacho ni kigumu, ambacho ni kwa kweli ni uvumilivu tu ambao naweza nikasema ulinishinda mimi mwenyewe kama binadamu wa kawaida. Sababu tulikuwa pale kama miaka 4. Na alikuwa ameshatoka msanii mmoja tu, Sunny Boy. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naona ni muda wangu wa kufanya vitu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba nina uwezo wa kufanya kitu hichi muda huu. Ila kwa wao ilikuwa bado wana mikakati yao. Kwa sababu tuko watatu. Kwa hiyo hawezi tu mtu kutoa toa ovyo ovyo. Lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba bana, kabla sijatoka pale nilimwambia brother, na brother akanipa baraka zote. Na ndio alionyesha na Anskana. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anisupport. Hata ukiangalia nyimbo yangu ya pesa sasa hivi kanipost pale, kaandika mdogo wangu ana kitu kipya. Kwa hiyo it's a family, ukiachana na vitu vyote hivi bado ni familia yangu, ni brother wangu. Yeah.
Mchaga bana, hakuna kitu kizuri kama unaondoka sehemu kwa amani, yani kwamba hata yule bosi wako au mtu yoyote uliokuwa unafanya naye kazi au tu kimaisha tu ya kawaida ukaacha mazingira ambayo yako poa sana.
Kabisa.
Sasa ndugu yetu Kelvin Cash aliondoka pale, lakini mwisho wa siku inavyoonekana kwamba bado wana mawasiliano mazuri na aliyekuwa bosi wake wa zamani ambaye ni wa Darassa wa CMG, kwa sababu hata ukija ukiangalia Darassa amepost wimbo wa ndugu yetu huyo hapo kupitia Instagram page yake.
Mgogoro. Okay. Darasa. Kabisa. Licha ya Kevin Cash kuondoka chini ya lebo ya CMG, inaonekana kama vile mchizi amekata tamaa hivi ya kuwa tena chini ya lebo, sio umeelewa eh?
Okay.
Kwa sababu amekuwa kwenye ile lebo like 4 years. Sio umeelewa eh?
Okay.
Sasa hivi yuko yeye kama yeye.
Solo.
Hayuko tena chini ya lebo, hayuko tena chini ya management. Vipi?
Okay.
Mipango, lakini pia inaonekana kama vile hana uvumilivu kwa kuwa chini ya lebo.
Miaka 4 inatosha jamani. Sio kila sehemu lazima uvumilie Mchaga.
Mingi. Nasema kwa kweli miaka 4 nayo kwenye lebo ni mingi sana.
Miaka 4 na yenyewe sio kila mtu kama Zuchu alivumilia miaka 4 exactly.
Yaani miaka 4 tunatakiwa tuone uko sehemu fulani.
Yaani miaka 4 hapana. Ni mingi, ni mingi.
Mingi bana, miaka 4 mingi kwa kweli.
Uvumilivu wanao.
Tutamuonea Kevin Cash.
Amna ukisema kwamba nimeshindwa kuvumilia, hapana, kwa sababu mpaka nimevumilia miaka 4 ni mingi. Watu wengi hawajaweza kuvumilia miaka 4 kwenye lebo. Ila ni mimi tu kwamba bana, kuna vitu niliamka navyo hiyo siku nikaona bana ni muda wangu wa kufanya vitu. Na kweli mimi mpaka kitu kicho kimekuja akilini, basi nikaamua kukiamini na kukitia imani, na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Ila lebo ni sehemu nzuri sana kwa sababu kuna advantage nyingi sana. Kwa mfano ningekuwa bado kwenye lebo sasa hivi ningekuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi, kwa sababu niko na artist mkubwa, angeweza kunisupport, angeweza kutia nguvu yake zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba lebo ni nzuri sana. Sema tu ni mimi muda wangu ndio nilikuwa naona kama bana muda wangu wa kufanya vitu vyangu umefika. Yeah.
Ni kama kuna wale madogo ambao wako pia mtaani wanakuwa wanatamani sana kupewa support na wasanii wakubwa.
So wakisikia wewe ulikuwa kwa Darassa ukatoka ukatamani utengeneze kitu chako mwenyewe, wana muda kama unaenda sana. Design kama watakata tamaa bana, maana kama brother bwana, kama wenzetu tunaona kule wakienda wanashindwa, wanaamua kujisupport wao kama wao. Uone kama watu waza hivyo.
Msikate tamaa, kwa sababu mkikata tamaa bana mnakuwa mnaangusha, kwa sababu ukikata tamaa bana unakuwa umefeli wewe, sio mtu mwingine. Umeona? Mimi kama mimi situation yangu ilikuwa ni tofauti. Ni mimi sawa, nilikuwa na nafasi niko pale, lakini pia nilikuwa na nafasi ya kuweza kufanya vitu vyangu vingine. Umeona, kwa ndo maana nikaamua kufanya vitu vyangu vingine. Lakini sio kwamba eti wakate tamaa wasifanye, wasikate tamaa, waendelee kupambania. Muziki unalipa, muziki ni biashara.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.